Mie huyu nasikia Yesu ananiita, naacha njia ya shetani, namfuata Kristo mpaka mwisho. Mie huyu nasikia Yesu ananiita, naacha njia ya shetani, namfuata Kristo mpaka mwisho. Ndugu mpendwa katika Kristo, sikia nikwambie ndugu, Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja, mpendwa wa Mungu. Nataka kuambia wewe ambaye uliokoka, usitazame tena nyuma, please keep going, endelea, endelea mbele, usitazame tena nyuma. No looking back again, please guys. Kama mko watu wa Mungu na kama umeokoka na kama umeacha yote na kumfuata Yesu Kristo, usitazame tena nyuma. Na maana nikipokumbuka wakati ya Sodomo na Gomora, wakati mke wa Lutu alipotazama nyuma, kutazama kwake nyuma aligeuka nguzo la chumvi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nataka kuambia wewe ambaye uko na Mungu katika maisha yako, wewe ambaye umeokoka na kuacha maovu na kuacha dhambi, sasa ukipotazama tena nyuma utarudilia tena ile mabaya. Bwana Yesu asifiwe. C'est-à-dire que mke wa Lutu hangeangalia nyuma, angeendelea na kuishi. Mke wa Lutu angeangalia nyuma, angefika mahali kwenye yako na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ndugu mpendwa katika Kristo, kama uko mtumishi wa Mungu, kama umeokoka, endelea mbele, usiangalie tena nyuma, maana ukipoangalia tena nyuma hautafika kwenye uko naenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mtumishi wa Mungu na unajua ya kwamba mimi nafanya kazi ya utumishi wa Mungu, ninajua wakati Yesu Kristo atakuja nami nitakuwa mwa wale watu wenye watanyanguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mpendo wa Mungu, ukipofanya kazi ya Mungu usiangalie tena nyuma, usiangalie tena nyuma, maana ukipoangalia tena nyuma, mambo ya nyuma itakurudisha nyuma. Mambo ya nyuma ni dhambi, tamaa, uzinifu, usharati, ulevi, ile yote ulikuwa unaifanya zamani ukayaacha. Ndio maana Isaya anatuambia wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo wameokoka, wamekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndio maana mpendo wa Mungu katika Kristo, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye umeacha kila kitu na kumfuata Yesu Kristo, sikia nikwambie, endelea na kusonga mbele. Yesu Kristo anakuja na mazao yake. Yesu Kristo anakuja kumulipa sawa sawa na gisi mtu alifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. No looking back, ndugu. Usiangalie tena nyuma, usitazame nyuma, endelea mbele na safari, endelea mbele na safari ya wokovu, na Mungu atakuonekania na Mungu atakupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Yesu Kristo anakuja upesi. Ushike sana ulicho nacho, wewe ambaye uko ndani ya Yesu Kristo, shika sana ulicho nacho na uendelee mbele, maana ukipoangalia nyuma hautafika mahali kwenye uko naenda, hautafika mahali uko naenda. C'est-à-dire que wale ambao ni watumishi wa Mungu mumeokoka, samahani sana, nataka kuambia kwamba umkumbatie tena Yesu tena, umkumbatie tena Yesu tena. Yawezekana ulikuwa mtumishi wa Mungu ukaviacha, ulikuwa mtumishi wa Mungu unaviacha.
Sasa unaviacha juu vikuwaye. Hiyo pumuzi yenye uko unapumua ni ya nani? Hiyo pumuzi uko unapumua ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mtumishi wa Mungu, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu kabisa, unaacha. Unaacha. Pourquoi unaacha? Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendo, namalizia pale. Namaliza neno ya kukwambia kwamba Yesu Kristo anakuja. Mwenye kuzulumu nazidi kuzulumu, haina shida. Mtakatifu nazidi kutakaswa siku zote, haina shida. Walozi muhange, haina tatizo. Basharati mfanye usharati, haina tatizo. Lakini Yesu Kristo anakuja upesi kumulipa sawasawa na mutu alivyotumika kazi yake. Kama uko msharati, ufanye usharati yako, no problem. Walio ndani ya Yesu Kristo muendelee na jitakasa siku zote. Sisi ni wakosaji machoni pa Mungu. Ndio maana kabla ya kusali tunakuwa napiga kwanza magoti tumuombe Mungu msamaha, maana sisi ni wakosaji machoni pa Mungu. Ndugu, mwenye kuzulumu nazidi kuzulumu, msharati nazidi kusharatika, lakini tazama Yesu Kristo anakuja na malipo yake kumulipa sawasawa na mtu kwa jinsi alivyotumika. Yesu Kristo anakuja. Kuwa tayari kumpokea Yesu Kristo katika moyo wako, na Mungu akubariki. Amena.